William Ruto jana ata ana issue statement ati ni jana ama juzi, ata ana issue statement ati anatetea sijui Qatar, sijui Dubai, sijui nini.
Juzi.
William Ruto, wewe wacha kiherehere kwanza wewe. Sasa hata jeshi wa Kenya, sisi hatutaki hizi vita za missiles. Sisi tumezoea tear gas na water cannon. Sasa William Ruto, mbomu moja ikianguka hapa Kenya, sisi tutakimbilia wapi? Kama wanajeshi walishindwa kushika kiatu yenye ilikupiga pale Migori, sasa wanashikaje mbomu? Wanashikaje missile? Sasa wewe William Ruto, wacha kiherehere, kaa hapa Kenya bwana. Hao wanajeshi kitu wanajua ni kufukuzana na watu wa maandamano. Na hii si vita ya maandamano, hii vita ya Iran, hii vita ya Iran, William Ruto, hii vita si ya bomu, si ya nini ya tear gas hapa yenye unashinda ukitutupia, ya kutupia Gachagua kwa kanisa na water cannons kutuletea hapa roundabout ukibomoa masoko zetu.
Hata maandamano inawalemea na water cannons.
Hizi vita William Ruto ni za vifaru, ni za mabomu, missile. Kenya tumezoea tear gas. William Ruto, mimi nakuona utapigwa moja moja hapo State. Wacha ndege leo zimekuja zikakusalimia. Next.
Waanzie kutoa mchange ndani.
Mimi nataka niombe watu wa Irani na Amerika, kama kweli mnataka kufanya kitu, fanyeni tu hapo State House. Hapa hakuna ndugu yetu. Hapo State House hakuna ndugu, sina brother. Lakini waacha wa Kenya watembee. Cause William Ruto, concentrate on governing the country of Kenya. Si vile unapanga. Mimi nataka kuambia Iran, kama mnajua nyumba yote ya William Ruto yenye ameficha pesa huko majuu, lipueni.
Sasa waambie na Kiingereza sasa.
Sisi tutawalipa. We will pay you to bomb them.
Rudia statement.
I want to tell the Russia, the Iran, the America, those who are fighting, instead of bombing the airport of Dubai, look, find a way that you may find these people's projects, William Ruto's projects.
Yes. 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 Yes.
Either whether William Ruto ako na nyumba, he has a house in Dubai, bomb it.
Storm it.
Yes.
Storm it.
We will pay you.
Strike it.
Strike it.
Seal a deal.
Ruto ako na mtoto. Ruto, Iran. Ruto has a child, ameoleka nini Nigeria.
Nigeria.
Tafadhali watu wa Iran, lipueni huko Nigeria. Kenya mwacheni tutembee. Wanabunge wewe.
Oi.
Sasa hii vitu mnashinda mkitupangia ati William Ruto unatuma condolences, we concentrate kwa vitu za Kenya.
Wizi.
Wewe Gachagua amekushinda, Sifuna amekushinda. Sifuna anakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa, Gachagua anakukimbizia pande hii, Matiang'i amekutumia leo ndege. Kalonzo atakutumia nyuki. Na sasa wewe unaongelea vitu za visa za missile. Ruto anatembea naye ametembea mpaka jana koti imesema arudishiwe pesa yenye ulikuwa umemuibia.
Arudishiwe koti.
Arudishiwe koti. Sasa nataka kusema hivi, William Ruto, ushenzi na ushirikina wachana nayo. Wanabunge oi.
Oi.
Sema nyasi wawili wakipigana fahari ndiye huumia. One time.
One time.
Ati nini? Nyasi mbili zikipigana fahari ndiye hufanya nini?
Hapana.
Huumia.
Fahari wawili wapiganapo nyasi ndizo umia. Fahari wawili
Hiyo ni ya wazee. Sasa tuko na ya majenzi.
ama Gen Z.
Yes.
Nyasi mbili zinapopigana fahari ndio wanaumia.
One. Fahari ndiye huumia. Sasa kwa ile vita imepiganwa huko Iran and Israel, watu wenye wamekufa wengi ni wenye hata hawajui nini inapiganiwa. One time. Uhai wa binadamu haiwezi kuwa compensated. Hata mtu alijaribu kucompensate ni yule Pastor King'ei, ile kasia ya bypass. Na hata after kujaribu kucompensate tulijua alitukon. One time akabetray kina Boniface Kariuki.
Conman, one time.
Mnanielewa vizuri? Sasa 787 people washakufa. One time. Watawahi kuwa uhai tena?
Hawatawahi.
Trump si bado anapumua, Netanyahu anapumua, hata ile kasia aliuliwa ule premier hatujui kama ako uhai. One time.
One time.
Maybe ako mahali tu anapumua na sisi tunadanganywa, lakini the reality is kuna watu 787 washaaga dunia sai.
Too bad.
Tunaelewana? So tafadhali kama unasema one term na wengine wanasema two term, let them say two term in peace. One term. Na sisi tuseme one term in peace. Peace ndio the most important thing that any government inaweza kupatia.
One term.
One term.
So tukikuja hapa tuseme William Ruto ameiba, si ni ukweli ameiba?
Ameiba.
Hebu sisi tutangaze in peace na yeye aibe in peace.
In peace.
Lakini kwa ballot si ndio tutadili na nani? One term.
One term.
Na unajua kudeal na mwizi kuna mob justice na injustice.
Eh.
Yeah?
Eh. Ni ukweli. Ni ukweli iko.
One term.
One term.
So tuko hata hii maneno ingine ni kidogo kidogo yenye hata hakuna haja. One term.
One term.
Kwanza unajua nimwambia